Ukijua siri hii, hakuna vita yoyote itakayokupiga, wala hakuna namna yoyote utaona wivu tena kwenye maendeleo ya mtu.
Na hii ni Morning Talk ya Nzali Global.
And all-time favorites.
Hata mtu akiwa anaona wivu kwenye maisha yako utamshangaa kabisa ukijua kanuni hii. Tusome Wakorinto wa pili mstari wa 5 na ule wa 20. Naanza kusoma Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza anasema hivi. Anasema, we are therefore Christ ambassadors as God were making his appeal through us. Anasema hivi, we are therefore Christ ambassadors. Biblia ya Kiswahili sijaitumia sana kwa sababu imetoa neno dhaifu. Anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Biblia ya Kiswahili inatumia neno wajumbe, lakini ya Kiingereza inatumia neno ambassador. Ambassador sio mjumbe, ni balozi. Ni kama mwakilishi. Tena ni mwakilishi wa taifa au falme fulani, watu tunaita ni maambassador. Sasa angalia sifa za balozi. Sifa ya kwanza ya balozi, huchaguliwa na serikali. Yaani balozi hajichagui, hauwezi ukajipendekeza, huwezi ukaenda serikalini ukasema mimi naijua sana Nigeria, kwa hiyo naomba niwe balozi pale Nigeria. No, ndio maana hakuna uchaguzi wa balozi, no. Lakini serikali inachagua mtu, inamuappoint, wewe nenda katuwakilishe kule. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, balozi hutunzwa na taifa lake alilotoka. Maana yake balozi wa Marekani aliyoko Tanzania haishi kwa kodi za Watanzania. Ndio maana hata kama Tanzania maisha yawe magumu kiasi gani, yeye maisha yataendelea kuwa mazuri. Kwa sababu gani? Hategemei hela yenu. Yeye hela yake inatoka kule alikotumwa. Maana yake Marekani imemtuma aje huku, kwa hiyo itampa kodi, itampa itamini, itampa magari, itampa nyumba, itamlipia kila kitu, chochote anachokitaka Marekani itampatia. Kwa mfano serikali ya Tanzania ikiamua kupigana vita na ubalozi wa Marekani kabisa, vita ya silaha, ile vita itakuwa sio ya serikali na yule balozi, lakini itakuwa ni vita kati ya Tanzania na Marekani, kwa sababu yule balozi amesimama kwa niaba. Kwa hiyo siku mtakapopigana naye, mnapigana na taifa, hampigani na yeye. Kwamba kama ni watu wanapigana na wewe, hawapigani na wewe, wanapigana na serikali yako iliyokutuma kwenye hiyo biashara. Kama ni eneo la huduma, anapoipiga vita mtu huduma yako, hapigani na wewe, no, anapigana na serikali iliyokutuma. Kwa sababu wewe ni balozi tu, unamwakilisha Mungu hicho unachokifanya. Kwa hiyo anapigana na serikali iliyokutuma.